Kalamu ya kuandika nilitafuta nikakosa, sababu nilitamani ujue ninachomaanisha. Nimechagua wino huu mwekundu kuandika maneno yenye uchungu. Nimeandika kwa herufi ndogo ndogo kama alama matone ya damu ya huu moyo unaangamia kwa maumivu. Nisingependa kuandika jina lako kwenye barua hii, ila nimeona nikutaje ili mradi mjumbe asisumbuke kukufikishia. Pengine niliwahi kuandika barua nyingi tamu za mapenzi. Kipindi kile najiona nipo kwenye yale mahaba ya wataalamu wa zenji. Lakini ya leo ni barua iliyobeba maana halisi ya neno maumivu, na ile maana iliwahi kutumiwa na wahenga kwamba mapenzi sumu. Ulinipa furaha muda mfupi iliweza kubeba maana maisha kwangu. Taratibu uliweza kuhamisha pumzi yangu na kunifanya nipumue kwa ile hewa inayotoka kwa nje. Kumbe taratibu nilijimaliza kwa kuamini bila wewe siwezi ishi. Ulionitendea sitaki kuyasimulia, sababu niliposema nakupenda niliamini nitavumilia. Uliondoka kwa hatua zako za kasi, nimeshindwa kukimbilia. Uliponiacha ni jangwani, sikuoni, nimebaki na kulilia. Kiu kali ninywe machozi yangu, ukame mkali umeamua kukausha moyo wangu. Napoteza uhai kwa sumu ya mapenzi iliyoteketeza moyo wangu. Sioni thamani ya kuishi kama kwako sina tena nafasi. Macho yangu kufumba ni bora kuliko kukuona upo na yule mwingine. Vicheko vya ulimwengu sivitaki, acha nipumzike kwa amani. Kumbukumbu zako ni nyingi, kuishi nazo kamwe siwezi. Kwenye msiba wangu usitoe machozi, huenda nikatamani kurudi tena duniani. Huu mstari wa mwisho naomba ukumbuke tulipotoka, na hii sentensi ya mwisho ikukumbushe kwamba nimeondoka. Kwa heri.